Aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth na mbunge wa sasa wa Gatanga Ngugi Nduati pamoja na mbunge wa Mathioya wako hapa tu kuzungumza na vijana wa mama na wanaume tu ili kuweza kuzungumza mambo ya Azimio. Ingine tu bila kuchukua muda mwingi kwa sababu najua wako na haraka sana, wanaenda mkutano mwingine. Zungumze tu na Peter Kenneth aweze kutueleza hasa leo mada yao kuja katika kaunti ya Murang'a ni ipi. Karibu sana kwenye NTV.
Asante sana. Leo tulikuwa tumeamua kuja hapa Gatanga, alafu tuende Kandara na ndio tunaelekea, alafu tuende Mathioya kukutana na wananchi wenye ushawishi wa mashinani katika sehemu hizo tatu. Na leo tumekutana na opinion shapers wa Gatanga, na tulitaka kwanza kusema ya kwamba sisi hatutaki rais ambaye alichaguliwa na hawa wananchi kuwa anatusiwa kila wakati. Nataka kueleza wale kama hawana heshima, tutawaonyesha heshima ni nini. Pili, tunaunga mkono mazungumzo ambayo tunatarajia yanaendelea kati ya chama cha Jubilee kikiongozwa na Mheshimiwa Rais Uhuru na chama cha ODM kikiongozwa na kinara wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sisi tumeelewana na tumekubaliana. Wakielewana tuende kwa coalition ya Azimio. Tunataka governor wa Murang'a awe Azimio, senator awe Azimio, wabunge wawe Azimio, women rep, MCAs wote wawe Azimio. Na pia tumekubaliana na hawa wananchi wenye ushawishi mkubwa katika eneo hili ya kwamba sisi tunamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na wewe mwenyewe umejionea na umejisikilia, hawa wananchi hawana shida yoyote. Na tunasema ya kwamba haya matamshi ya watu kujipiga vifua ati kwani hawakusaidiwa pia? Mtu amekuja akaleta labda 20% ya votes, anajipiga kifua amesaidia, ndio, lakini pia alisaidiwa na yule aliyeleta 80%. Na tunajua katika uchaguzi uliopita Rais Uhuru ndio katika alileta 80%. Jameni, facts are stubborn.
Shukran sana. Ningependa tu kuzungumza na mbunge wa Gatanga hapa kwa muda tu. Umesema kuwa Murang'a kwa muda mrefu imekuwa ikipea support watu wengine. Wewe unahisi kuwa ni wakati wa Murang'a kurudishiwa mkono kupitia aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth?
Asante sana Mwaura. Kama ulivyouliza, watu wa Murang'a wamekuwa kweli nyuma ya Jubilee na wamekuwa nyuma ya rais. Walikuwa nyuma ya rais wa kwanza, wakuwa nyuma ya Mheshimiwa Kibaki na sasa wakakuwa kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na tumefanya bidii, ukiangalia hapa Murang'a viongozi wengi hapa Central Province wale wanashikilia serikali wanatoka hapa Murang'a. Na ndio tunasema hii wakati pia Murang'a iangaliwe vizuri. Na tumeomba, na ukijiangalia wananchi wote wamesema watasimama mahali rais yuko, na wakasema rais wakituonesha ni njia, sisi tutafuata hiyo. Akisema ni Raila Odinga, sisi tutafuata. Lakini tunaomba kwa vile sisi tumejitolea kama viongozi wa Murang'a na tukasupport rais 100%. Ni viongozi wengi wa Murang'a wanasupport rais. Pia rais, tuko na kijana wetu hapa Mheshimiwa Peter Kenneth, na anajulikana ni shujaa wa kazi. Ile wakati alikuwa hapa kama mheshimiwa alifanya kazi mzuri, akakuwa namba moja, mpira alishikilia vizuri. Sasa hata nje anaweza kushikilia vizuri, na tunamtakia vizuri. Na tunaomba rais, hiyo nafasi ikipatikana, hawa watu wa Murang'a Simba watafurahi, mtafurahi, mtafurahi sana. Asante sana.